Mabadiliko. Kwa hiyo sasa hivi timu inaweza ikawa iko huru kupumua, kuifanyia mabadiliko na kuona namna gani way forward inaweza ikawepo. Lakini kwa mchezaji pia kile ambacho anakitoa kwenye timu kimeanza kuonekana hakitoshi. Japo inawezekana anakitoa kwa ukubwa ule ule. Kwa hiyo inawezekana kwenda sehemu nyingine pia ule upya ukamsaidia pia kuthaminiwa kile ambacho anakitoa kwa wakati huo.
Nafasi ya Chama pale Yanga, kwa namna Yanga ambavyo tunaiona Shafi, tunaiona nafasi ya Chama na Chama anaweza kuenda kuongeza kitu pale kwa wananchi.
Sina hofu na uwezo wake na umahiri wake. Na siku hizi ametoka kutuambia Kiemba, ametoka kwenye refreshers course, kwa maana ya watu kurefresh na ku update zile app zao ziwe current.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa naamini pia mahitaji ya mchezo wa kisasa hayamtegemei mchezaji mmoja throughout the season, na pending to timu inacheza na nani, katika mazingira yapi, inahitaji nini kwa wakati gani.
Yeah. Inahitaji nini? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi mchezaji anakuwa na opportunity ya kuwa sehemu ya kuisaidia timu. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema sina hofu na umahiri na uwezo wake. Sasa namna gani wanakwenda kumtumia, hilo ni jukumu la benchi la ufundi. Naamini ni mchezaji ambaye amesha prove without any reasonable doubt, ndio bana?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini pia kuna kitu kingine ambacho ni cha msingi vile vile. Mchezaji mpira na, yani mchezaji mpira anaweza akawa bora kwenye klabu fulani, asiwe bora kwenye klabu
Yeah.
Klabu nyingine
nyingine. Hiyo ni inategemeana sasa na hayo niliokuwa nakueleza mwanzoni kwamba Yanga wanakwenda kucheza mfumo wa aina gani kumsuit Chama.
na anaweza
Lakini wakati mwingine timu inalazimika ibadilike kama inamhitaji mchezaji fulani aweze kuwapatia kitu kilichokuwa bora. Ndio mjadala ambao tulikuwa tunaongea kwa England, si ndio?
Yeah.
Kwamba Southgate ana multiple talents kwenye kikosi chake, ambao kuna wachezaji kama wanne watatu wanaofanana, kwamba ukimchezesha mmoja anatosha, lakini kwa sababu wako top na wana talent, kwa hiyo yeye sasa anasumbuka kichwa na wasaidizi wake kuwatafutia nafasi ambalo ndio jukumu lake, si ndio?
Yeah. Yeah. Inabidi watafutie nafasi kwamba hivi ya jukumu la mwalimu hivi kwamba tukimtumia fulani sehemu fulani kwa utaratibu atatusaidia.
Si umeelewa bwana Mkazuzu?
Yes.
Jana kusakafia hapo kwa wale watazama mechi ya England, Bukayo Saka kuna moment alicheza kama fullback.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya game yalikuwa na muhitaji
Kwa
Yamemlazimisha.
kuwa katika hilo eneo.
Timu ilikuwa iko nyuma kimchezo, inahitaji watu wengi ambao ni wabunifu. Kwa sasa kwa kuwa yeye anaweza akatokea nyuma kufanya ubunifu wake, wacha Pama anzie pale mbele tuone nini kinawezekana.
Kwa wakati mmoja.
Na unaona hata baadaye alikuja akacheza kama wingback wa kulia.
Akarudi tena juu.
Lengo ni ile ile, bado waendelee kumpata, lakini kama alivyosema Shafi, mchezaji wa daraja la Chama kuwa na mashaka anapataje nafasi Yanga, ni labda Yanga wasimpate yule Chama ambaye wametarajia wamemsajili.
Inawezekana ni mapendekezo ya Gamondi ama ni kwenye upande mwingine wa aidha biashara ama siasa za mpira yenyewe kwamba tunamhitaji huyu mtu awe kwetu.
Yote mawili, lakini kwa sababu ya Chama alianza kuhitajika Yanga hata kabla ya Gamondi. Kwa hiyo naweza nikabaki na siasa zetu za mpira, lakini pia namna gani wanaweza wakashinda soko la ndani kupitia wachezaji. Chama leo ameondoka, anawezekana akawa ameondoka na watu wengi ambao yani wengine walikuwa ni watu wa Yanga lakini bado walikuwa hawajionyeshi, lakini kwa ujio wa Chama wanaweza wakaja fronti na kujaribu kuchangia kile ambacho klabu inakihitaji kutoka kwao.
Hiyo ni kuhusiana na kiungo CLOTUS CHOTA Chama ambaye hii leo ametambulishwa asubuhi hii kuwa ni mchezaji amesajiliwa na Yanga baada ya mkataba wake na Simba kumalizika hapo jana.
Anakuwa Mzambia wa kwanza au mtanikumbusha? Bahati nzuri tunafanya kipindi na wasikilizaji wetu.
Yeah.
Raia wa Zambia wamecheza wengi hapa, si ndio? Ambaye ameweza kucheza timu zote mbili, Simba na Yanga.
Ya, itakuwa kwanza kwa mimi, kwa nani yangu hiyo, kumbukumbu zangu za miaka hii michache, na namuona kama yeye ni wa kwanza, kwa sababu ukiangalia kina Sunzu alikuja akacheza Simba peke yake, alikuja Mkata Umeme Yanga peke yake,
Kwa kumbukumbu za miaka hii. Yanga peke yake.
Chirwa.
kuja Chirwa akacheza Yanga peke
Hao kina Bwalya,
Lali Bwali.
yake. Ya.
Kwa wachezaji wa kigeni ambao wamefanikiwa waliokuwahi kuja nchini wakacheza vilabu vyote viwili, anaungana na Emmanuel Okwi,
Alikuwa Okwi anaungana na
Niyonzima,
Haruna Niyonzima,
Niyonzima,
Ntibanzokiza,
anaanzia na Saido, ya,
Saido Ntibazonkiza, yes.
Tambwe.
alafu Hamisi Tambwe.
Amis Tambwe, Yule Jojo Wino akuchezaga kote. Alikuwa